Zaidi yako hayupo mwingine, akitokea hawezi lingana nawe Baba. Zaidi yako hayupo mwingine, oh, akitokea hawezi.
Yesu alisema hivi, Baba, ulitukuze jina lako. Mungu akajibu, nimelitukuza nami nitalitukuza. Biblia inasema basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Angalia mstari wa 29. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Sijui kama mnaona uvurugaji hapa. Yesu amesema, sauti ikatoka mbinguni pale pale na mkutano upo, nimelitukuza na nitalitukuza tena. Alafu wale waliokuwa karibu na Yesu, Yesu yeye kasikia. Ile waliokuwa karibu na Yesu, Biblia inasema wakasema kumekuwapo ngurumo. Wengine wakasema malaika amesema naye. Yesu anawajibu, anawaambia, Yesu akajibu akasema, sauti hiyo iliyokuwako haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Wale ambao sauti ni ya kwao wamesikia ngurumo. Wale ambao sauti ni ya kwao wamesikia ni Yesu, malaika amesema na Yesu. Nataka uelewe ya kwamba kati ya vitu adui anaweza akapambana navyo kwenye maisha yako kuvuruga kesho yako ni unavyosikia. Sasa sijui hili tatizo lilishawahi kunipataga mimi tu, labda kama kuna wengine wataniunga mkono nitafurahi. Nilikuwa naitwa, mama anaweza kama nilikuwa nafanya kitu, mama anaweza akakuita njoo kaniletee kitu fulani, alafu unaenda unarudi tena, umesema nikuletee nini? Usifanye hilo kosa kwa mama wa Kiafrika. Yaani kitendo cha kurudi kuuliza tena, Yesu, kwa hiyo ulienda kufanya nini? Maana yake nilipoondoka nilifikiri nimesikia, kumbe sikusikia. Uliwahi kumuona mtu unaongea naye unamwambia hello, hello, unaona watu wanakuangalia kabisa ila hakujibu. Yaani unaweza ukasema huyu mtu labda ni kiburi. Sio kiburi. Yaani hakusikii, kuna sehemu nyingine anasikia, kuna kikao kinaendelea ambacho is so personal. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wale watu wa vikao tupungiane, vikao vya personal, tutakiane amani. Najua kuna watu wanakuaga na vikao very personal vya ndani kwa ndani, na mwingine unakuta kabisa afanya okay, anyway, unavyosikia. Ya pili, adui anaharibu unaposikia. Mahali unaposikia. Tunazungumza juu ya wapi unasikia, wapi, na hapo unahitaji kumsikiliza Mungu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mwanzo 3 mstari wa 9 mpaka 11 anasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia u uchi? Hebu sema, ni nani aliyekuambia? Yaani Mungu anamuuliza, who told you? Maana yake hiyo sio ya kwangu, ila kuna mtu kakwambia. Na kama mko wawili humu, basi shetani kakwambia na ukamsikia. Maana yake anamuuliza, wewe nani kakwambia kwamba uko uchi? Mlikuwa uchi hivi hivi, lakini mlikuwa hamjui. Sasa nani kakwambia? Maana yake kitu ambacho adui alikifanya kwa Eva na Adamu, aligeuza sikio likatoka kwa Mungu, ile antena ikageukia kwa shetani.
Sasa alipogeuza sikio akasikia cha shetani na wakatii cha shetani. Unahitaji kuelewa hapa vizuri. Ni wapi sikio lako umelielekeza? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kila mtu lazima atafakari. Unajua kuna mtu yuko kwenye ndoa, lakini mke wake akimkosea au mume wake akimkosea, wakiombana msamaha yake mke wake, kuna rafiki yake mume wake ambaye akienda kwake akaongea naye, akamwambia nisaidie kuongea na huyu ndugu anisamehe, anakusamehe. Unaweza ukaona ni kitu chema sana, ni kigumu. Maana yake sikio lake kwako alikusikii, ila kwa yule rafiki yake linasikia. Twende taratibu hapa. Ukiona mtoto wako unamwambia kitu akusikilizi sikio, usijaribu kupambana naye kwa jinsi ya mwili, geuza sikio lake. Kwa nini? Kwa sababu atakwambia even my friend told me. Unajua kabisa okay, hapa sikio langu limeshafungwa, limegeuziwa kwa rafiki, peleka damu ya Yesu mpaka lirudi kwako. Kwa sababu unaweza ukapambana naye lakini limeshageuzwa. Kwa nini adui anapambana na unaposikia? Na ndio maana unakuta watu ambao ni msaada kwetu wengi, unakuta adui anafunga sikio lako usisikie. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuletea ujumbe, akaleta ujumbe madhabahuni, ikawepo semina, ikawepo kitu fulani, lakini ukasikia tu no, unajua kwanza niko busy, sikio lako likaelekea ofisini. Mimi sijasema, lakini sikio lisielekee kusikia cha Mungu. Sasa likishaelekea ofisini, baada ya muda unakuja kugundua kuna mahali umekwama tayari. Kwa nini umekwama? Kuna kitu uliletewa, adui akaminya usisikie. Wangapi wanaanza kuelewa mahali tunakoelekea? Maana yake adui akigeuza sikio, gharama yake ni kubwa sana. Na swali nalotaka ni kuachie ndani ya moyo wako ujifanyie tathmini, ni nani ambaye akikushauri? Kwa sababu kama akikushauri unashaurika, Mungu atamtumia, lakini pia shetani anaweza kumtumia. Na ni ngumu sana kutofautisha. Sasa hivi ni Mungu anamtumia na sasa hivi ni shetani anamtumia, kwa sababu vyote huwa vina saundi na sauti hiyo hiyo ya nane kama ya mushi, havina tofauti. Kwa unakuta mtu anaweza akakushauri ushauri wa kukumaliza kabisa, na ni rafiki yako wa karibu, na wakati mwingine yeye anaweza akakushauri asijue kama anakushauri baya, kumbe na yeye ametekwa kama wale manabii. Na ndio maana lazima kuangalia mara kwa mara, hivi ni nani yuko karibu na wewe? Ni nani yule ambaye anaweza akakwambia kitu na ukasikia? Wengine wote, kuna mtu yuko hapa unanisikia, yaani wote wanaweza wakakwambia kitu hata usiwaelewe, lakini kuna mtu akikuita, yaani unakimbia spidi, unaenda kusikia, yes bro, niambie dada yangu, nani unasemaje? Sasa ndugu yangu, kuna 1 2 3 nimesikia, unakuaje? Dada nisamehe tu, sitarudia tena. Lakini kule moto aliyouwasha, ila alipofika hapa, kwa nini? Kwa sababu usikivu. Nini Mungu anataka kuonyesha? Hakikisha sikio lako limegeukia kwa Bwana. Hakikisha sikio lako limegeukia kwa Bwana. Usigeuzie sikio lako kwa watu. Ukigeuzia kwa Bwana, Mungu akitumia watu utajua hapa huyu Mungu anaongea na mimi. Na hichi ni kitu kinatugharimu sana wachungaji, kinatugharimu mno. Kwa sababu unakuta kuna mahali tumegeuzia sikio. Ni wapi umegeuzia sikio lako? Ni wapi umegeuzia sikio lako? Unakulaga chakula wapi? Cha rohoni. Ambalo jambo la mwisho, andika tuunganishe vyote. Adui ataharibu unachosikia. Ataharibu unachosikia.
Kwenye Mathayo 24 mstari wa 45, sentensi moja amewahi kuisema, ishaandikwa kwenye Biblia. Mathayo 24:45 anazungumza juu ya mtumwa mwaminifu, yule anayewapa watu wangu chakula kwa wakati wake. Tunachohitaji kufahamu hapa, unakula nini? Huwezi kula kila kitu. Kuna wakati mwingine ukiwa unakula wali unakutana na jiwe. Amen. Jamani, tunamwagaga wali wote. Unatema jiwe, unakula wali. Wapendwa, Bwana asifiwe. Narudia tena, asikiaye na afahamu. Washindi, Bwana asifiwe. Yaani kuna wakati unaweza ukaenda mahali Good Luck labda anahubiri, au ukafungua TV ukasikiliza mahubiri, ghafla ukang'ata jiwe, ukaanza kuambia Yesu hakufa. Unacheki, unasema ngoja niteme kwanza hili jiwe, hebu aendelee kidogo. Ukiona pamegoma kabisa, switch off. Usiendelee kulishwa matango pori. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ile kwamba una kiu ya neno la Mungu sio kwamba ndio ule popote. Nimetumwa kuwaambia wana wa Mungu tulioko huku, najua kuna kiu ya neno, lakini ile kwamba una kiu ya neno sio ndio ule popote, ule chochote. No, lazima uchunguze vizuri mahali unapokula na kile unachokula. Hatujazungumza uchunguze watumishi, kwa sababu ukituchunguza watumishi utasikia neno la Mungu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekamilika katikati yetu, hayupo. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza kusema mtumishi yule ana shida hii, yule ana shida hii, mpendwa, utakwama, kwa sababu Mungu hajawahi kuwaita waliokamilika, ila anawakamua, anawatumiaga walio tayari. Haujasikia vizuri? Mungu hawatumiagi wanaojua, anawatumiaga walio tayari. Mara nyingi wanaojua hawawagi tayari. Sorry to say. Kwa nini hawi tayari? Kwa sababu anajua. Mwingine ameniangalia jicho, ngoja ni mchungaji nitie nguvu basi. Kanisa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya, tutakiane amani. Unajua kuna mahali fulani nilienda, wakawa wamechaguliwa wazee wa kanisa. Akatokea mzee mmoja akaniambia, mtumishi, yani wamemchagua yule mzee, cheki, hawezi hata kusoma matangazo vizuri, anashindwa kuchagua sisi wasomi. Yule ndugu ni msomi kweli. Nikamsikiliza, akaniambia nitaenda kumuona na mchungaji. Nikamwambia ajichanganye tu aende, huyu ajichanganye tu aende. Nikamwambia wewe si ulikuwepo? Akaniambia nilikuwepo mimi siwezi kwenda kusimama mambo ya namna hii madogo madogo siwezi. Nikamwambia sasa wewe ukuwa tayari, yule yuko tayari. Sasa kwa taarifa yako atasoma hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu anaweza. Kwa nini? Yuko tayari. Mungu hawatumiagi wanaojua, anatumiaga walio tayari. Kwa nini? Hakuna anayejua kila kitu kuhusu Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yule mpendwa akajichanganya, akaenda kwa mchungaji. Yule mchungaji namfahamu vizuri alivyo. Unajua nyewe wachungaji, Mungu awabariki baba. Yaani yule mchungaji akaenda kumwambia mchungaji, mmefanya what are you doing? Mchungaji wewe ni msomi. Mchungaji kumbe alimsikiliza tu. Akamwambia matangazo na neno wasome, wasomi. Wanasoma, watu wanatusomea, wanarukaruka pale koma hawazioni. Mchungaji akamsikiliza, akamwambia sawa mzee wangu, nitalifanyia kazi. Jumapili iliyofuata, siku ya Jumamosi, akampigia simu. Akamwambia mzee wangu, mheshimiwa, sasa kwa heshima yako nimeona nikupe kesho usome neno la waraka. Na neno linatoka so and so and so and so. Mwambie hakuna shida, ngoja nije nisome kisomi. Mchungaji anajua kitakachotokea. Kafika pale na neno na Biblia, kavaa na miwani, kaishusha hapa. Nakumbuka ilikuwa ni Mathayo ngapi sijui ile, maana hilo somo lilikuwa linahusu maombi. Amesoma pale, anafungua Biblia, kwani anaona Mathayo?
Ametafuta Mathayo, ameanzia huku mwanzo. Mchungaji akashika maiki akasema, wapendwa, mheshimiwa anatafuta Mathayo, tuwe watulivu. Wakati ametafuta hajaipata. Mchungaji akamuita yule mzee aliyosoma Jumapili. Akamwambia, mzee fulani, samahani, njoo msaidie muonyeshe Mathayo tafadhali. Alipofika akafungua ile Mathayo mara moja tu. Alafu akamwambia, hii hapa mheshimiwa, karibu. Akamwambia yule mheshimiwa, akamwambia njoo, soma, soma. Akasoma ile Mathayo, anatetemeka, anatoa jasho, ameloa mwili mzima. Dakika 5 tu kasimama pale mbele. Nataka nikwambie, aliporudi ofisini akamwambia mchungaji, kuanzia leo sitaongea tena, nimekoma. Kumbe pale mbele ni pagumu hivyo. Ni kitu gani? Mchungaji naye akamkumbusha akamwambia, hapana, sio pepesi. Mungu anatumiaga walio tayari. Na mtu aliye tayari hakuna aliye bize. Hamjanisikia? Yaani mtu aliye tayari kutumiwa na Mungu hayuko bize. Mwingine anasema, mtumishi, mbona unaongea sentensi ngumu? Ni sentensi ngumu kwa sababu huwezi ukaacha kutii cha Bwana kama una utayari wa kukifanya. Utatenga muda wake. Ukiona swala la Mungu sawa. Kwa sababu mi naamini pamoja na ubize tulio nao hatuko bize hivyo. Kwa sababu ungekuwa bize kama Mungu, je? Umewahi kufikiri saa hii kuna ibada ngapi zinaendelea? Alafu kote yupo na kote anasikiliza maombi. Alafu kuna maombi yanakinzana. Kuna ambaye anasema, Baba, katika jina la Yesu nipandishe cheo. Alafu mtu huyo huyo, kuna mtu anaomba pale, Mungu mtoe kwenye hicho cheo nikae mimi. Mungu anajibu kipi? Umewahi kufikiri Mungu yuko busy kiasi gani? Alafu hiyo ni saa hii, bado kuna watu ndio wanalala, ngoja waliamshe, wanaanza naye. Kwa hiyo Mungu yuko busy. Nataka nikuambie kama mwana wa Mungu, cheki ndani yako usikivu wako wa kitu cha Mungu, utayari wako wa kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Katikati ya ubize wote, katikati ya yote ambayo Mungu anakupa neema, yeye ndiye aliyekupa pumzi, yeye ndiye aliyekupa kazi, yeye ndiye aliyekupa familia, yeye ndiye aliyekupa kila ulicho nacho. Nataka nikuambie kwa neno la Bwana, zitafakarini njia zenu. Lazima ucheki ndani yako, Mungu nafasi yake ni ipi? Kwa nini Mungu anatumia walio tayari? Mwambie jirani yako, muulize, are you willing? Mwambie uko tayari kutumiwa? Kuna mwingine ambaye hawezi kuhubiri, hawezi kusimama hapa mbele akaongea, lakini kukiwepo na jambo la kikanisa atatoa sadaka. Atasema, jamani, mimi kuimba kama kipiki siwezi, kupiga siwezi, kuimba kama dada zangu pale siwezi, mimi nitafanya ninaloweza. Mungu ameweka vipawa tofauti tofauti kanisani ili tuweze kumtumikia Mungu na mwili wa kwa video. Sio wote watakaa kwenye setting ya vyombo, sio wote, kila mtu atakaa kwenye cha kwake. Sasa lazima ujiulize, hivi mimi nafanyaga nini hapa? Muulize jirani yako, mwambie, hivi wewe ni nini huwa unafanya? Tujadili, tumshike mkono kwa upendo mwingi, mwambie, hivi wewe huwa unafanya nini? What is your contribution? Mwingine anasema, mtumishi, endelea, maliza basi mahubiri, muda ushaisha. Mbona unataka kwenda siko? Watumishi, Bwana asifiwe. Wangapi tumemwelewa Mungu leo? Kwa hiyo angalia sana usikivu wako. Ndilo neno nililopewa kwa ajili ya Columbus.